Rudi utaendelea na life yako. Mi nitabaki nikifanya.
No, hii kitu yote ni Susan alitaka ikuwe hivi. So
So you had a choice.
Acha hata
Au kurepiwa, right?
Amenitoa far, but the wife, vitu zenye amenifanyia bro, the things she have made me do.
I can't buy that. We ni mtu mzima, ungeniambia from the beginning, this is what happened, so we can't be together. So thank God ukuwe na sister wawili you use.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this part of Africa. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. When to join marriage, when to quit, how to read red flag, and definitely how to forever stay happily ever. Sitaongea mengi sana. It's quite a sad episode, which I wish I had all the parties involved. But due to obvious reasons, you understand why I'm not having those other parties. Though I tried all my best to reach out, but we could not make it, which we are sorry for that. But all is not lost. We have the couple here, very young couple, blessed with a kid, and it will be so unfair for us not to reach out to them and we have this conversation. I don't want to entirely blame the guy until I get his part of the story clearly. And I also don't want to entirely blame the lady for her feelings until she tells me her part of the story. This is a story involving siblings, whether it's a story of blackmail, twists, or anything, we are not sure, but we can tell from whatever they will tell us and we can judge. My prayer is if they can get back together again and start a new life how they were before, and just forget about whatever happened, if they happened for no and genuine reasons, then that will be my happiness. Don't want to talk too much. I want to begin with the gentleman. Aniambie tu their story, how it began, how he was caught up in all these things of siblings, how he started. Ndio tuelewe kitu before I invite baby girl. Thank you very much bro for coming. Maybe utueleze tu hii story imeanzia wapi?
It's a long story, but I'll make it short. Okay, first of all, acha nianzie na I graduated at Egerton. After graduation, familia natoka mi ni familia ya maskini. So nika hustle kama mwanaume at Naivasha ndio natoka huko ndo home. Nika hustle hustle huko. Around 2019 my dad passed. Yeye ndiye kila kitu kwa familia. Then after kupass, saa day ya mazishi, there's this MCA alikuja. MCA alikuwa zile za anataka kusapoti familia juu anaona venye inakaa. So mi kuwa mkubwa, si kaniuliza, "What have you done?" Ambia nimefanya driving and I can take any job yenye inakuja. Kaniambia nimtafute the following week after vitu zimetulia, and then I reached out, kaniambia niende hapa kwake, anaishi Ruai. Nikaenda, and that's when aliniorient kwa kazi. That's when nikameet bibi yake, now Susan, her sister. Job ikaanza, job ilikuwa poa at first.
Ilikuwa poa. Ikaanza. After a month, sister yake akaanza kunipea stories zenye sifai kujua. Anani introduce kwa stories zingine ni personal, ni too personal. Ikafika mahali hadi anaanza kuniambia stories za Mhesh. And then I'm like, huu ni leader, hufai kuniambia stories zingine, furthermore, huu ni boss wangu. But sasa yeye ana insist, ananipea stories za hana time yake, ako tu na time za kufikiria watu kwa ground, kusikiza tu watu kwa ground, hiyo ndo kazi yake, hana time ya wife wake. Then I'm like, hiyo ni personal life yenu, sifai kuingilia. It gotten worse time Mhesh alianza kuniambia nikuwe na mdrive pia, na drive Susan, his wife. That's when akapata a golden opportunity. Sometimes alikuwa anani blackmail. She wanted to have sex with me to take care of her personal needs. And then nikikataa anani blackmail. Kwa like, there's this day tulikuwa kwa gari and alitaka kwa gari. I tried to resist, but she started saying ata scream, akararua nguo yake. Nikaona at this moment I don't have any other option, sina otherwise. Juu akiscream, there's no way nitajitoa pale. And you know our society ina support girl child. It happened. And then hii ikakuwa another way ya kuni blackmail. Anytime akitaka nikatae, she's like, I'll talk to Mhesh about that day. As much as naheshimu Mhesh sana, by the way, Mhesh is a very good person. Ametutoa mbali, amesupport our family. Singetaka ajue hiyo story. Because of that, sikuwa nataka kubreak heart yake. Juu it was hard sometimes hata kumwangalia kwa face. Anatufanyia vitu poa home, ana support familia yangu, my junior bro and sister shule, and then bibi yake ni shaitani. Vitu zenye amenifanyia zingine ni ngumu hata kutalk about them. And then 3 years later, that's when sister yake alikuja kujoin the family, akaanza kuishi na familia ya Mhesh. That's when nilimmeet. After a couple of days, weeks, nikaona she's a good girl, a good lady. Hana tabia kama za sister yake. Hana pride, ni mhumble. So the small things zenye alikuwa anafanya zikaanza kunivutia, kaanza kufeel acha nimkatie. And also ni mtu mwenye akiona umekaa kwa comfort zone atakupush. So that's another thing yenye ilifanya Ilini encourage kumkatia. We started having our thing. Susan, sister-in-law, she was against it sana. Alitumia njia zote kuifight, but Mhesh was like, if you guys love each other, why not? So juu ya Mhesh it happened. Tuka settle down na yeye and then she pushed me kutafuta kazi ingine ya better one. Nikapata kazi ingine, nikaacha ile ya Mhesh. And another thing pia yenye ilikuwa inafanya ni inani pressure kutoka kwa hiyo job ya Mhesh ni juu ya Susan. So afterwards bado Susan amekuwa akinifollow like, na niliacha job like 2 years ago, na bado hadi sahii ananitafuta na bado sahii ako na threats, but now I cannot talk about it na yeye juu anything kidogo tu Susan anapigiwa simu, bro, naitwa mkutano, ni kama kila time mkutano, kila time mkutano, vitu zingine tudogo tudogo Susan anazimake zikuwe kubwa. But again, before nitoke job na before I met her, Susan alipata ball. So there's that kid, their last born, sio Mhesh, ni wangu Junior. So Junior naye akakuwa a method of blackmailing me. Susan inamtumia kuni blackmail every now and then, anatumia mtoto, and you know the kid is innocent. Vitu zingine hadi ni ngumu kuongelea.
Na umeshare hizi vitu na mtu yote?
Sa utashare na nani?
Your wife.
The moment anapata kitu kidogo, yeye ana trust sister yake kuniliko, haizi ni believe.
Kabisa.
No. Leave alone that part. Hebu ask him ni what ni nini sijaishare na yeye. Hata before I go to the sister.
Does she share things with you?
Ni nini sijamwambia yangu?
She does.
Anything can happen, I'm there telling him. If I get a promotion, some new job, I'm telling him first.
But remember, this is her sister.
If I'm stressed out about anything, like I just need something to have a choice with it, namwambianga. It's not about my sister. You have a family, right? You have a brother or a sister. Apparently, tulizaliwa tukiwa wawili kwetu. Me and my sister. Yeye ndo first born, mi ndo second, mi ndo wa mwisho. So like she has been like a mother, second mother to me. 'Cause most of my life yeye ndo amekuwa around. Yeye ndo amenilea, yeye ndo amenifanyia vitu most kwa life. Unaona? Huyu si mtu wa kuambia vitu most zenye zinakuwa hapenia.
Si unaweza mwambia.
And that's one of the reasons yenye nilishindwa kushare na wewe about that, cause ya venye wewe unamchukulia.
But ungeniambia people change. Nani hawezi elewa people change? If I didn't know now that about her right now, bado sahii ningekuwa bado nafikiria anakuanga huyo mtu. But at the same time there are two sides of the story. So pia yeye utamuuliza akwambia hivi ndo ili happen.
You believe your guy is saying the truth?
At this point I don't know what to believe.
Unapata the people you trusted the most are the people who are betraying you the most.
How do you see your sister vile unamjua?
I know her like my second mother. I know her like a fighter, like a go-getter, someone who will do anything to get what she wants.
She capable of doing whatever the guy said?
I don't know that side of her. Unless she's so good in hiding it, I don't know that side of her.
Now what, moving forward, what do you think? What is your take on this?
I just feel like everyone has a choice in life. 'Cause before tukutane na this guy, umesikia, before tukutane na yeye alijua kuna mtoto na sistangu. And then why kuja kunikatia? Na unajua already you have my sister, you have a kid with her.
Your sister is married. I have my own life.
She's married. Basi mbona ukuje sister yake umkatie na you know you have a kid with her? Hata kama there were blackmails, why would you do that?
Nili fall in love.
Bob, what do you think is way forward hapa sasa?
I don't
Najua hadi venye nilipatanga ball yake, although like ilikuja, ili happen, nili embrace it. I embraced it with like everything I had. And that was a one point for us to move forward. Unaona? So ilikuwa like an open space ya now we have something to take care of. We're moving forward with this. So unaanza kufikiria like, I don't know. I don't want my kid to be a regret, is like ikuwe regret kwangu. So to avoid kuona tu that betrayal and everything, I don't know. I can't, I just can't.
Kuba, you, what do you say?
From how I see things, I don't think she will ever understand. Sometimes we don't have, we are cornered, we don't have choices. Sometimes we just have that one shot. But she never agree with it because huyu ni sister yake na namchukulia, she looks so high on her. And now juu story imejulikana, I'm sure hata Mhesha by now ameona, amejua, and I've been waiting to be free from this. Now she knows.
Sasa nani anabaki with no family? Like, I can't go back to my sister knowing you have a kid with her.
And you don't want to.
She's my only family. I can't go back to her. I can't go back to you either. Like, wewe utarudi utaendelea na life yako, mi nitabaki nikifanya.
No, hii kitu yote ni Susan alitaka ikuwe hivi. So
So you had a choice.
Acha hata
Au kurepiwa, right? She didn't rape you.
She threatened me.
The difference between threats and raping. At the same time, after umetoka job huko, bado you still continued and you still got into her blackmails. Mbona hukuniambia? Maybe we could have done something about it.
Like right now venye unamwamini bado kuniliko.
It's too late.
You still love?
I do, but I'm extra hard.
You still love me?
I do.
Forgive tu mwanze life tena in a new place together. All these people aside.
I don't think kutaikuwa na trust kwa hii relationship because
Hakuwezi kuwa nayo.
As long as sister yake yako.
'Cause when was the last time mliongea na yeye? Hadi sahi most probably maybe she wants to text you right now. Alafu si bado utaendelea na hizo?
I never wanted this to happen in the first place.
Msiforgiviana, mrudiane tu mara moja.
Penye imefika bro, acha sasa, hata wewe Susan nawe sister yake sasa, juu anamtrust kuniliko.
Mpe.
Yeye mwenyewe ana trust sister yake kuniliko. I know what I went through, but it's very hard for her to understand.
Sasa yeye kupiga simu utashika, si ndio?
Yeah. I just wanted to be free from that, but sikujua aje how I'll
Do you want him back?
No. Can't have someone like my sister.
I'll give you time to think about everything independently and separately. And I have you back in one week. See what guys, I'll keep you tuned. Stay tuned. Till next time, let's give them a break and time.